Waheshimiwa wabunge, kwenye mjadala huu nilichojifunza kutoka kwao ni kwamba bila wizara hii hatuna uchumi ndani ya taifa letu. Bila nyinyi wenye viwanda hakuna ajira kwenye taifa letu. Bila nyinyi wafanyabiashara wa taifa hili, ajira zote za vijana wa kike na wa kiume kwenye taifa letu hazipo. Na hii inapewa nguvu na takwimu, kwa sababu serikali imeajiri Watanzania milioni 1.2 hivi, lakini tuko Watanzania zaidi ya milioni 61, na walioajiriwa ni 70% ambao ni vijana wa taifa hili wako kwenye ajira na wako kwenye ajira ya sekta binafsi ambayo ni nyinyi wenye viwanda na wafanyabiashara wetu. Tunawapongezeni sana sana. Mheshimiwa Rais wetu alichotutuma sisi, aliyotupa dhamana ya usimamizi na kutoa mwelekeo kwenye sekta hii ya viwanda na biashara, ni kuendelea kutengeneza mazingira bora ya nyinyi kufanya biashara zenu. Tutengeneze mazingira ya nyinyi kulipa kodi na tozo mbalimbali kwa urahisi. Hicho ndicho alichotuelekeza. Tunatamani kuona mchango wa sekta hii unaondoka kwenye chini ya hii single digit. Sisi sio wa kuchangia single digit kwenye nchi hii. Kama tunaajiri zaidi ya 70% ya watoto wa Kitanzania, kwa nini tuchangie chini ya single digit? Lazima tuende juu, tuende kule tulikoelekezwa na sera yetu ya viwanda. 20% kwenda juu ndio mchango wa sekta hii kwa sera ilivyotuelekeza. Lakini Dira ya Taifa ya Maendeleo ambayo tunahitimisha mwakani 2025 imetuelekeza huko. Hatuwezi kufikia huko kama tutafungiana milango, kama tutatengeneza ukiritimba wa kuhudumiana. Hapana, twendeni kazi, tuchape kazi. Wizara ya Viwanda na Biashara ni ya kwenu wenye viwanda na wenye biashara ndani ya taifa hili. Kwa hiyo karibuni sana, tuendelee kuwahudumia na tuendelee kutengeneza ajira kwa watoto wetu wa kike na wa kiume ndani ya taifa letu. Kwa watumishi wenzangu wizarani, sisi hatuna option ya kuhudumu. Kazi yetu tuliyoomba ni kuhudumu. Na kila mmoja wetu aliyeandika barua, mimi tu nafikiri ndo sijaandika barua, mimi nilijaza fomu. Lakini wote hapa nyinyi mliandika barua ya kuomba kazi. Pale mwisho mlichokiandika, nitafanya kazi hii ninayoiomba pamoja na nyingine nitakazopangiwa, alafu ukamalizia wako mtiifu. Hiyo kauli ngumu hiyo, wako mtiifu na utafanya kazi hiyo na utakazo. Kwa hiyo hatuna option ya kusema hatutoi huduma kwa wenye viwanda na wafanyabiashara ndani ya taifa letu. Tumekwenda vizuri, tumeanza kuyaona mabadiliko, lakini bado tuna kazi ya kufanya. Bado tuna kazi ya kuwafikia wenye viwanda, bado tuna kazi ya kuwasikiliza wafanyabiashara wetu, na bado tuna kazi ya kutoa elimu juu ya mazingira ya biashara na uwekezaji ndani ya taifa letu. Kwa hiyo niwaombe sana sana, tunapoelekea kuanza utekelezaji wa bajeti yetu mpya kwa mwaka 2024/25, tulishaambiwa tangu tarehe 1 Januari 2024, huu ni mwaka wa utekelezaji, ni mwaka wa kazi. Twendeni tuendelee kuchapa kazi na tuendelee kuhudumia watu wetu na kuimarisha uchumi wa taifa letu. Biashara huwa tunakutana mteja na mwenye mali barabarani, lakini leo mjadala wa waheshimiwa wabunge wamesema sasa hivi wala sio barabarani wala sio dukani kwako, Mimi niko nyumbani kwangu, wewe uko nyumbani kwako, tunakutanishwa na teknolojia. Lazima tuibebe sana teknolojia, lazima tuitumie sana kwenye ufanyaji biashara. Wizara yenu inaelekea kuhitimisha uandaaji wa mkakati wa biashara mtandaoni ili tuendelee sasa kuhudumia. Kikubwa ninachokiomba kwenu wafanyabiashara wetu ni uaminifu na uadilifu wetu kwa wateja wetu. Sababu tunauziana bidhaa sasa hatuonani, wewe uko kwako, ye yuko kwake, na kumekuwa na malalamiko kadhaa ya bidhaa unayoionyesha kwenye mtandao sio mteja anayokwenda kuipokea. Biashara ni imani, biashara ni uadilifu. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye uadilifu wetu ili tuweze kuwahudumia na tusiachwe nyuma na mapinduzi haya ya 4 ya viwanda tunapoelekea mapinduzi ya 5 ya viwanda.
Maoni ya wabunge wengi ambao nilikuwa nao hapa wamefurahishwa sana, na nadhani ni ubunifu ambao kwa kweli tunatakiwa tuendeleze, kama si kuboresha zaidi kwa miaka ijayo, kwa sababu moja, imewapa nafasi waheshimiwa wabunge, pamoja na kwamba walipita kwenye taasisi zetu huko, wanapita kwenye viwanda mbalimbali, lakini wamekuja kupata ladha tofauti, kwa sababu wanakuja wanauliza hapa kwa muda wa uhuru, tofauti tunavyokuwa kwenye ziara huko mnakimbizana, wakati mwingine wangependa tu kuuliza kuona kama umeshindwa, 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 lakini hapa wanapata uelewa, sio kuja kama wasimamizi. Kwa hiyo yamewapa faraja kwamba wanaelewa vizuri kwa muda ambao wanapata wakiwa hapa bungeni.
Tunashukuru kupata nafasi hii ya kutangaza bidhaa yetu mpya inaitwa Lifestyle. Tumepata ugeni mwingi, tumeweza kutoa elimu kubwa kwa waliotutembelea juu ya bidhaa zetu na huduma ambazo tunazitoa. Na washauri kwenye maonyesho kama haya waongeze siku ili watu wengi zaidi waweze kushiriki, lakini pia waandae maonyesho tofauti tofauti mikoa tofauti tofauti ili wananchi wengi zaidi waweze kupata elimu ya bidhaa ambazo makampuni au viwanda vinatoa kwa nchi ya Tanzania.
Maonyesho yalikuwa ni mazuri sana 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 kwa sababu tumetembelewa na watu wengi, wabunge, wenzetu walioko kwenye maonyesho haya. Kwa kweli imetupeleka mbele.